Karibu sana katika kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku na kila muda pale ambapo tunapata wasaa wa kujuzana. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku na kila muda. Kuhusiana na tetesi za usajili barani Afrika, bado tunaendelea kukuletea zile ambazo zimepamba moto, ikiwa jaribio la mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly ya Misri kupata saini ya Luis Jose MIQUISONE kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba huenda likagonga mwamba licha ya kutoa ofa kwa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba zaidi ya bilioni 2 ambapo dola za Kimarekani 900,000. Mabingwa hao wa kihistoria barani Afrika kwa sasa wamekaa kimya kuhusu deal hilo, huku ikielezwa kuwa nguvu yao kubwa sasa wameelekezea kupata saini ya winga wa kimataifa wa Afrika Kusini Percy Tau. Kocha wa Al Ahly ambaye ni Pitso Mosimane alitaka kunasa saini ya Luis Jose MIQUISONE ambaye ni raia wa Msumbiji kwa miaka 4 baada ya Konde Boy huyo kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika michuano ya mabingwa Afrika ambapo MIQUISONE alifunga Al Ahly bao pekee walipokutana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa kwenye hatua ya makundi. Taarifa kuhusu uhamisho wa Tau kutoka Brighton and Hove Albion ya ligi kuu ya Uingereza kwenda Al Ahly imeshika kasi nchini humo, ambapo inaelezwa kuwa Mosimane amependa uchezaji wa Tau anayemfananisha na Lionel Messi. Akizungumza na Goal.com, Mosimane amesema Percy yupo imara kama Messi, ana vitu vingi vya kukupa kila wiki, acha tumpe nafasi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mosimane mara baada ya kumtazamia mchezaji huyo wakati akiwa anamtazamia kwa undani zaidi. Lakini kwa upande wake kuhusu Luis Jose MIQUISONE kujiunga na klabu ya Al Ahly, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imesema itatangaza hivi karibuni kama amejiunga na Al Ahly au anabaki katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku jaribio lake katika kwenda katika klabu ya mabingwa wa klabu ya bingwa barani Afrika Al Ahly ya Misri linaenda kuwa kama sio jema tena kama pale hapo awali, mara baada ya kuwepo na mtazamo mwingine au kuwepo na mtazamo katika kumtazamia mchezaji mwingine ambaye ameonekana ni bora, ambaye ni Percy, ambaye wanasema yupo imara kama Messi, ana vitu vingi vya kukupa kila wiki ambacho utapata nafasi ya kukitazamia. Al Ahly wamekuwa wakionyesha mtazamo mwingine katika kusajili au katika kumpata mchezaji mwingine tofauti na ambavyo walikuwa wameweka msisitizo hapo awali kwa ajili ya kumpata Luis Jose MIQUISONE katika klabu hiyo, na ambapo walimtamania na kuweza kupanda dau mara kwa mara, lakini kwa safari hii wamekwisha kumtazamia mchezaji mwingine ambapo wanahisi atakuwa kama Messi ambaye amekwisha kutoka katika klabu ya Barcelona na kwenda kuchezea katika PSG, ambapo kule ndipo atakuwa makazi yake maalum na ndipo ambapo ataweza kulisakata kabumbu huko na huku. Katika klabu ya Al Ahly wamekuwa wakimtazamia mchezaji huyo ambaye amekuwa na viwango kama vya Messi na kumsahau Luis Jose MIQUISONE kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupata mazungumzo na mchezaji huyo mpya ambaye walimtamania katika kulisakata kabumbu. Tunaona historia ya Luis Jose MIQUISONE kuto kuchezea tena klabu hiyo na kutokwenda katika klabu hiyo ambayo ilikuwa ikiwa ni miongoni mwa maneno au mwa vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa sana na wachambuzi mbalimbali wa soka kuhusiana na nyota huyo kwenda katika klabu hiyo. Lakini kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane alitaka kunasa saini ya MIQUISONE ambaye ni raia wa Msumbiji kwa miaka 4 baada ya Konde Boy huyo kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika michuano ya mabingwa Afrika, ambapo MIQUISONE alifunga Al Ahly bao moja ambalo lilipatikana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa kwenye hatua ya makundi. Lakini mara baada ya hapo wakawa na mtazamo naye kwa muda mrefu, lakini Mosimane mara baada ya kumtazamia Percy kwa muda mrefu na kutazamia kiwango ambacho amekuwa nacho katika kulisakata kabumbu, ameona tena Luis Jose MIQUISONE Hana thamani katika klabu ya Al Ahly, bali Percy ambaye anacheza mifumo au anacheza kasi ya Lionel Messi, basi yeye ndiyo ana thamani kubwa na kuweza kumtupilia mbali Luis Jose MIQUISONE kuweza kuchezea katika klabu hiyo. Tuandikie maoni yako kuhusiana na ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanya mazungumzo na Al Ahly, lakini Luis Jose MIQUISONE ni kweli atakwenda katika klabu hiyo mara baada ya kupatikana mchezaji mwingine ambaye amekuwa king'ara katika kocha huyo, au kocha huyo ameonyesha jicho lake kumtazamia huyo tofauti na Luis Jose MIQUISONE. Hatima Luis Jose MIQUISONE iko mikononi kwa kocha huyo. Tuandikie maoni yako. Je, Luis Jose MIQUISONE anaweza kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kuichezea klabu ya Al Ahly? Basi sisi hapo pasina shaka tutayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipata taarifa ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kila wakati ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana kwa kuwa mwanafamilia wetu sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana taarifa zetu za michezo pamoja na burudani.